Wilaya ya Temeke imepata wawakilishi watano kwenye fainali ya Dar es Salaam Freestyle Football Desemba 11, 2016 baada ya kukamilika kwa mchakato wa kuwapata vijana hao kutoka uwanja wa Mwembe Yanga Novemba 19 mwaka huu. Vijana hao watano wameongozwa na kijana maarufu kama Zungu baada ya majumuisho ya pointi za majaji watatu kunako shughuli hiyo kukiri kuwa Zungu ndio mshindi. Zoezi la kutangazwa kwa washindi hao watano lilikuwa kama ifuatavyo kutoka kwa mmoja wa majaji.
Mshindi namba 1 kutoka wilaya ya Temeke, huyu bwana anaitwa Zungu, amepata jumla ya alama 816.
Sports Bar, waandaaji wa shindano hili kwa kushirikiana na chama cha Freestyle Football FFT wakipewa mbawa na Red Bull, hawakumruhusu Zungu kushuka jukwaani bila maneno yake juu ya ushindi aliyoupata.
Najisikia furaha sana. Kwanza naipongeza Clouds kwa kutuletea mashindano haya. Kuna vijana wengi sana, wengine wana michezo ya ajabu ajabu, lakini ni moja ya ajira. Pili, nawashukuru hawa kinywaji chetu kile Deep Blue, vile vile nawashukuru. Mimi nimefurahi sana, ila naomba michezo hii iendelee kila baada kama mwaka kama miaka miwili, isife isishie hapa, iendelee moja kwa moja.
Zoezi la kuwapata wawakilishi hawa watano wa wilaya ya Temeke lilisimamiwa vyema pia na mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abdallah Mtolea. Haya hapa ni maneno yake juu ya michuano hii mipya nchini hasa Dar es Salaam.
Kwanza niwapongezeni nyinyi kwa ubunifu ambao Clouds imekuja nao. Kimsingi hii ni eneo lingine ambalo tunaweza kuwapatia ajira vijana. Hapajawahi kuwa na mashindano ya kutafuta vipaji vya kuchezea mpira. Mara nyingi tumeona mashindano ya mpira yanahusisha tu watu wanaocheza uwanjani, wanaocheza dakika 90. Kumbe tumesahau kuna watu wengine sio wachezaji wa zile dakika 90, lakini wanaweza kufanya mambo makubwa kwa kutumia ule mpira. Kwa hiyo kuja na wazo hili maana yake mmetengeneza eneo jipya la ajira. Na hakika mara nyingine tena mtakapoitisha shindano hili itabidi muwe na vigezo vingi kwa ajili ya kuwachuja ili muweze kupata watu, kwa sababu washiriki au watu watakaohitaji kufanya michezo hii watakuwa wengi sana.
Dar es Salaam Freestyle Football ni ukumbi mpya wa vijana kuonesha uwezo wao kisoka bila kuzingatia jinsia, kama anavyosisitiza Mama Janet Mwinza, mkurugenzi wa taasisi ya jinsia na maendeleo.
Naamini ambao wameshaingia tayari watawavuta wasichana waweze kushiriki, kwa sababu na wenyewe viungo wanavyo, wanaweza kucheza mchezo huu. Kwa binafsi naitwa Janet Mawinza, ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake katika jitihada za kimaendeleo ambayo ndio iliyomtengeneza rais wa mchezo huu kwa hapa Tanzania anayeitwa Morrison Moses, kwa kumwandaa na kuhakikisha anafikia hapa na ambapo anaweza kuwainua vijana wengine waweze kujiajiri.
Sports Bar, FFT na Red Bull hakika waliwapenda watazamaji waliofika Mwembe Yanga siku hiyo, kwani licha ya burudani ya vijana kuuchezea mpira, alikuwepo pia Michael Jackson wa Bongo. Mambo yalikuwa hivi.
Come on, I'll take you home.
No, no, Noma Serna. Safi sana. No, no, Noma Serna.
Michael Jackson wa Bongo ana zaidi ya miaka 20 kwenye game. Ipi ni changamoto kubwa kwake?
Support promoters wa hapa Tanzania wangeniona mtu kama mimi, kwa sababu kila kitu tunachokiona hapa nakifanya mimi kama mimi katika mambo yangu mengine tofauti kumeki katika kuweza kujihudumia, umeona. Lakini kinaangalia kila kitu full, mavazi, muonekano kama Michael Jackson. Hapo ndipo sina support.
Hayo ni baadhi ya yaliyotokea kwenye Dar es Salaam Freestyle Football. Tukutane Ilala, uwanja wa Bom, Novemba 26 mwaka huu ili kupata wawakilishi watano wa Ilala.